Yes, katika kuelekea mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili, tuliona baadhi ya viongozi mbalimbali kutoka duniani wakiwa wamehudhuria mazishi yale. Sasa kikubwa ni baada ya maraisi na wakuu wa nchi mbalimbali kujumuishwa katika mabasi maalumu ili kuweza kufika katika kasri ambalo mazishi yalikuwa yanafanyika. Na baadaye alionekana Mheshimiwa Rais kutokea nchini Marekani Joe Biden aliingia na msafara wake pasipo kutumia yale mabasi maalumu yaliyoandaliwa kwa viongozi wote wakuu wa nchi. Sasa ufafanuzi uko hapa, kwa nini yeye aliweza kuingia na msafara wake tofauti na viongozi wengine walioweza kufika katika mazishi hayo.
Nataka nikupe mawili matatu kuhusiana na ile gari ambayo jana imetrend sana ya rais wa Marekani.
Karibu.
Bwana Joe Biden. Ile gari ni Cadillac.
Okay.
Bosi naye ana Cadillac, sema Cadillac ya bosi na ya Biden ni tofauti. Msije mkanisuta bure.
Sasa hapo kwenye Cadillac hapo utakiwa ujisemee vizuri.
Cadillac ya msanii Diamond Platnumz na Cadillac ya Rais Joe Biden ni Cadillac mbili tofauti kabisa, mbingu na ardhi.
Ni kweli, ni kweli. Ndio, ile ya rais ya raia.
Ya msanii Diamond Platnumz, raia wa Tanzania. Sasa ukitaka kujua ni tofauti ni kwamba ukizungumzia kwa nje tu ile gari ya rais wa Marekani, kwanza ina aina ya vioo na material ambayo haingizi risasi. Huwezi kuingiza risasi ya aina yoyote kwa nje tu. Lakini hata aina ya matairi ambayo yamewekwa pale Big Daddy kwa ndani yana chuma, hivyo hata kama litapata pancha halina uwezo wa kuathirika. Safari itaendelea kama kawaida kwa ajili ya usalama. Lakini pia ni aina ya gari ambalo lina silaha yake yenyewe ambapo inaweza ikashambulia pale ambapo watahisi rais yupo kwenye hatari. Hakuna bomu lolote wala aina yoyote ya silaha ambayo ina uwezo wa kushambulia lile gari la rais wa Marekani. Lakini kingine ambacho kinavutia ni gari ambalo kwa ndani linasafiri na sampuli za damu za rais. Yaani ikitokea rais ameumwa ghafla anatibiwa mle mle kwenye gari, kuna sampuli zake za damu. Lakini mle ndani pia wana mfumo ambao ikitokea kuna magari mengine yanafukuzia lile gari la rais wa Marekani kwa nyuma, wana mfumo wa kutoa maji kama ya utelezi barabarani ili kuweza kuyazuia magari ambayo yako nyuma
yasiendelee kumfuata.
Lakini pia ile gari ukitoa upande wa mbele wa dereva, hapa katikati kuna siti za watu wanne ambapo kimsingi ndo anakaa sasa rais wa Marekani Joe Biden. Pale wametenganishwa na kama kioo, yani dereva na rais, na kwenye hicho kioo ni rais pekee ndo ana uwezo wa kukishusha na kukipandisha. Sasa kwenye hicho kioo kuna mambo mengi. Kwanza kuna simu ya satellite ambayo Biden anaweza kuwasiliana muda wote sehemu yoyote na makamu wa rais wa Marekani ambaye amemwacha kwenye nchi na kumpa maelekezo yoyote muda wowote, kitu ambacho
Ambayo Ruto hawezi kuwasiliana na Gachagua
kwenye ile basi. Kwenye ile basi. Na kwa kumalizia, lina kilo 9,000 lile gari. Na rais wa Marekani huwa anasafiri nalo popote pale ambapo anaenda. Kwa hiyo ndio gari ambalo anasema ni gari salama zaidi duniani kuliko gari lingine lolote, ni gari hilo la rais wa Marekani Joe Biden. Kwa hiyo hivi ni baadhi ya vitu ambavyo vinafanya gari hili kuwa salama zaidi. Wewe vuta picha Big Daddy, gari halipati pancha, aliingii mabomu, aliingii risasi, na lina uwezo wa kuzuia hadi shambulizi la kemikali.
Niliona na sifa zinazotaka kufanana na hizo pia ziko kwenye lile gari lililombeba alilokuwa anatumia pia kuzunguka nalo Mfalme Charles.
Okay, lina mambo kama hayo pia.
Ambalo ndio limembeba, walikuwa anataja kwamba lina sifa kama hizo. Kati anakwenda nalo Wireless juzi, ni watu wakawa wanahoji mbona ni pikipiki tu mbili, pikipiki tatu na
Kama ulinzi mdogo hivi, unaona?
Na gari moja la kwake, afu nyuma kuna lingine moja tu basi.
Watu wana vipi?
Wakaambia bwana hilo gari lenyewe peke yake linajitosheleza, ni zaidi ya kuwa na magari 50 ya kulinda.
Lile hatari.
Yeah.
Yes, na hayo nahisi ndo majibu ambayo wewe umeweza kuyapata. Aliweza kuingia na msafara kwa sababu ya usalama wake yeye binafsi, na kama tunavyofahamu huyu ni rais mkubwa sana, ukiachana na malkia, pengine yeye ndo anafuata kwa ukubwa hapa duniani. Kwa hiyo hiyo gari ilimlazimu yeye kuingia nayo kwa ajili ya usalama wake binafsi. Ulikuwa na mimi D Adeleke, endelea kusubscribe katika channel yetu ya Tupo Media ili uweze kupata updates zitakazokujia.